Pole.
Asante.
Usilie dadangu.
Mbona mnanichokonoa chokonoa yani?
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Wewe ni moja ya mashabiki ambao wanafuatia mziki wa Rayvanny Vanny Boy. Labda mzee, kwa hiki kitu ambacho Rayvanny ameamua jamaa anataka yani kuchomoka pale kwa Diamond Simba Mnyama. Labda una neno gani ambao unaweza kutia hapa mzee?
Neno la kutaka kwa yeye kama akaamua kujikwamua kutoka Wasafi, huo ni mtazamo wa kwake yeye kwanza wa kwanza. Maono yake ndivyo alivyomtuma. Lakini sijajua sababu kubwa mno kubwa inayosababisha yeye atake kutoka. Ushafahamu, kwa sababu yeye pale ndo alipoanzia na mpaka mafanikio yake na imani makubwa akaanzia kuyapatia pale. Kwa hiyo sijajua labda kuna vipengele gani ambavyo walivyopishana wenyewe mpaka anaamua kutaka kujikwamua kutoka kwa Wasafi.
Bwana jamaa, inasemekana jamaa anaona kama ananyonywa hivi, kwa sababu unaweza kushangaa labda Rayvanny ametoa ngoma na ile ngoma mzee ikaingiza labda milioni 100. Labda Simba anaamua kuchukua milioni 80 hivi. Rayvanny anachukua labda milioni 20 mzee. Sasa jamaa anaweza naona hiki kitu mzee mbona kama ananyonywa hivi mwanangu.
Lakini si unajua baba hawezi kulingana na mtoto. Yeah.
Kwa hiyo Diamond labda
lazima kwanza awe juu Mondi. Yeah. Kwa hiyo anamkadiria mtoto wake.
Mzee baba umeingiza milioni 100 alafu kwa mfano wewe kuna baba yako sawa, umefanya kazi mzee, mpunga umeingia milioni 100, alafu ule mpunga baba yako kachukua ule mpunga kwa sababu wewe ni mwanae, alafu anakupa mzee milioni 20, utakubali?
Utakubali si babako.
Bwana wewe.
Babako.
Shabiki wanakuona pale.
Wacha waone. Ni babako anakukadiria. Kwa hiyo yani pale unapokuja kukua mwisho wa siku naona umekuja kujitoa sehemu yako kwako mwenyewe. Na imani hata yeye Rayvanny kama akiamua kutoka leo kesho atapata wasanii wengine kama alivyokuwa Konde Boy sasa hivi, na imani naye ana kundi lake, atataka kuwatoa. Kwa hiyo nao hataweza kulingana nao, atawakadiria. Kwa hiyo kama anavyomkadiria yeye na hata wakadiria wenzie. Iko hivyo.
Lakini bwana, watu wengi wamekuwa wakitoa povu zao bwana, wanasema bwana, kitu ambacho kinawatoa wasanii wengi pale kwa Diamond ni kwamba jamaa hivi kama unyonyaji umekuwa mkubwa sana hivi, ndio maana Rayvanny kaamua kushtuka hivi, anaona jamaa bwana, nguvu zangu zinaenda nyingi sana, naona kama zinapotea hivi mzee.
Mimi sijajua, inawezekana ikawa kweli ama isiwe kweli. Inawezekana kiupande anaweza akawa yuko sahihi au upande mwingine akawa hayuko sahihi, lakini kama akaamua kuona ananyonywa na yeye kashakuwa msanii mkubwa, anaweza akachukua maamuzi, anaona kwake yeye yuko sahihi.
Ananyanyua miguu.
Yeah. Yuko sahihi kiupande wake. Hatuwezi kulaumu sana bwana wewe kwa hapo hapo, kwa anataka maisha yake yaendelee. Anaweza Anaenda kuhangaika mwenyewe kujitafutia.
kuhangaike.
Yeah.
Jamaa bwana, wanasema bwana, ukiwa chini ya Diamond Simba Mnyama, alafu ukatoka pale kwa Diamond, ukaenda kuanza maisha yako, unaweza kukutana na hali ngumu sana ya maisha, ukawa ombaomba mzee, tukawa tunakuona mzee unakuta makopo, mara unatengeneza magari.
Haiwezi kafikia huko. Sema muhimu vizuri zaidi ajipange. Asije kuwa kama Rich Mavoko, maana Rich Mavoko katoka Wasafi. Mziki wake kweli ana Rich Mavoko anaimba fresh tena sana sana zaidi ya sana. Lakini tofautisha na promo alikuwa anazozipata wakati yuko Wasafi. Ushafahamu? Kwa hiyo ni kikubwa mno. Yeye akaze kama alivyokaza Konde. Ushafahamu?
Na nani Rich Mavoko alivyotoka bwana kwa Diamond mpaka dakika hii inasemekana jamaa hali ya maisha kwake imekuwa ni ngumu kidogo. Jamaa sasa hivi anatengeneza magari, anakuta makopo, ndio maana Rich Mavoko sasa hivi jina limepotea kwa kiasi kikubwa sana, watu wanaanza kumsahau Rich Mavoko ni nani sasa hivi.
Mimi kweli kwa hiyo Rich Mavoko kuokota makopo au kuosha magari kiukweli sitofahamu. Lakini kiukweli ninachokifahamu mimi hapa muziki wake kwamba umeshuka kiasi fulani. Kuimba anaimba lakini hauna nguvu kama ulivyokuwa nguvu mara ya kwanza. Ushanifahamu? Lakini kama Rayvanny kajipanga basi aamue kufanya jambo ambalo litamboost zaidi hapo, kwa sababu anajua kuimba.
Wewe ajipange.
Ajipange.
Kutoka kwake jamaa atoke misuli kwa imechachamaa.
Wewe utakuwa kwa ushindani. Na muziki ni ushindani. Soko la biashara inatazamika muziki wako mzuri ndio watu watakao watausikiliza, wataupenda na utapata kazi kila sehemu za wasanii tofauti tofauti.
Lakini watu wasema bwana Diamond ananuna, yani Rayvanny kutoka pale Diamond kama ananuna hivi kwamba jamaa akitoka nyota yangu kama inafifia hivi, inamaanisha Diamond anategemea nyota za Rayvanny.
Mi bwana kwenye kipengele cha Diamond, mi bwana nasema Diamond number 1 cha kwanza.
Sio kwamba ataweza kukaa nune kwa sababu Diamond hajaanza na wasanii wengine zaidi, alianza peke yake, wengine wakafuata. Kwa hiyo mimi kiufupi kwa Diamond naona ye bado atabaki kuwapo juu. Ila kama kwa wengine ambao wametokea kwenye mgongo wake wanaamua kutoka kutafuta maisha yao, basi wataweza kuwa wako sahihi kwenye kujitoa. Lakini utofauti wa Diamond na Rayvanny kusema kwamba ananyonywa, siwezi kujua kuhusu hilo. Inawezekana kweli akawa ananyonywa, lakini kwa Diamond mimi na imani bado yuko juu. Yeah, anajua
Kwa hiyo Diamond anapeperusha bendera ya Tanzania.
bado atapeperusha zaidi hapo. Yeah, ila wengine nao wafanye jitihada kama alizozifanya yeye kwa Diamond mpaka nao waje wapeperushe au wamshushie yeye wapande wao. Yeah, iko hivyo.
Kipindi kile Harmonize alivyojitoa kwa Diamond, jamaa kama alienda kuloga hivi kuamsha nyota yake kule kwao kule. Sasa bwana na Rayvanny naye anataka kunyanyua miguu, tutegemee Rayvanny naye kwenda Mbeya kule kwao, kukanyaga nyungu hivi au inakuwaje?
Mimi bwana naamini bwana mziki wako kwanza ukiwa mzuri na maana watu ndio wanapenda. Mimi siamini mziki kama kwenye kuloga. Shafahamu? Mziki yani imba kitu kizuri watu wakipende. Kujibusti sawa kupo, lakini sio kwamba ikawa kila mtu akaja kama alivyofanya Konde au Diamond. Zile sawa sabda mambo yao tu alikopo yako nini? Binafsi. Kwa hilo jambo hilo yeye afanye kazi nzuri, aimbe mziki mzuri. Haina haja ya kwenda kuloga. Unaloga nini? Basi kama kuloga loga ulimwengu. Yeah, ipo hivyo.
Lakini mbona kuna clip zilionekana hivi Harmonize akawa anaonekana mzee yupo kwa wakubwa.
Hizo zilionekana hata kwa Diamond kutoka Kigoma huko. Shafahamu vitu hivyo vyote vimeonekana live, yani bila chenga. Kwa hiyo cha kukifanya jitihada za Rayvanny, Vanny Boy, aimbe mziki mzuri, atoe kazi nzuri, basi watu tutamkubali kama tunavyoendelea kumkubali sasa hivi. Yeah.
Hivi kwa mfano mwanangu umekaa umechili kama hivi, labda ngoma ipi ya Rayvanny hivi Vanny Boy ikipigwa hapa mzee, hata kama uko na baby baby mzee una celebrate mambo fulani hivi yale amazing. Mzee moyo unashtuka kidogo, unahisi kama umedumbukia tumboni hivi.
Mimi sasa hivi nyimbo yake kubwa naisikiliza kiukweli Te Amo.
Ile Te Amo ile mzee.
Yeah. Ndio naikubali.
Ile bwana, hebu ile niambie ile nyimbo kitu gani ambacho kinakugusa zaidi mzee?
Hamna mashairi yake tu. Yeah, kiufupi mashairi yake anajua kupangilia. Ana sauti na anajua kuitumia sauti yake. Ila kingine waache skendo za kipumbavu. Yeah.
Na hizi tetesi ambazo inasemekana kwamba Rayvanny kuna dalili ya kuja kumshinda msanii, kumshinda Diamond Platnumz Simba mnyama mzee.
Inawezekana kwa sababu akiimba kitu kizuri Diamond atasaulika. Yeah. Aimbe mziki mzuri, mziki wake uko juu. Diamond atachokimba wengine atakuwa muelewa, atamsikiliza yeye tu Rayvanny. Yeah.
Sasa hivi bwana nani Harmonize alivyojitoa kwa Diamond, nyimbo zake bwana zikawa hazipigwi kabisa mpaka dakika hii. Nyimbo zake zinapigwa tu kwenye media nyingine, lakini Wasafi bwana nyimbo zake kimya mpaka dakika hii. Huoni ni bifu kwamba ni bifu kubwa sana, na ukiangalia Diamond ndio alikuwa yani kama baba yake Harmonize hivi.
Mikakati yao waliojiwekea hiyo kwenye vipengele vyao vya mara ya kwanza kwamba ukitoka bwana 1 2 3, kwa umekataa kama kupiga nyimbo zake, wameamua wenyewe tu binafsi. Lakini Konde naye anajua kuimba nyimbo zake, yuko vizuri. Yeah.
Watu wanasema bwana Diamond mchawi.
Hakuna uchawi.
Analoga wenzake wakina views wanapungua kila siku, yani views wao wanakimbia, yani kila siku views hawaongezeki kwenye YouTube.
Mziki wako uko mzuri na imani utapendwa kila mtu, lakini watu wa kukuchukia hawakosi.
Kwa hiyo Diamond sio mchawi.
Mimi siamini. Siamini kwamba kwenye uchawi, mimi naamini mziki mzuri ndio unakupendezesha. Yeah.
Watu wanasema bwana Diamond Freemason bwana, ndio maana nyota yake iko juu.
Huo Freemason hata watu kibao sasa hivi Freemason, hata kwa kwenye Freemason hao ni mafanikio yake mwenyewe binafsi, kaamua kujitolea mwenyewe. Kama kaamua kujiweka laani atajua yeye. Shafahamu, lakini kitu kizuri kinachotoka kuimba watu wanachokisikiliza ndio cha kumkubali.
Watu wanasema bwana Harmonize alitoka kwa Diamond na sasa hivi Rayvanny anatoka kwa Diamond. Kwa sababu jamaa wamejua siri za Diamond, siri kubwa sana ambazo ziko chini ya kapeti.
Kama vipi yani siri?
Ndio hizo bwana, jamaa kunyonya nyonya wenzake hivi nyimbo zao hazipandi YouTube.
Hizo ndani ya siri hizo anazifahamu wao wenyewe. Kwa hiyo kama akaamua yeye kuona ananyonywa, yeye kipo kimpango wake, kama kuamua kujitoa, kujikwamua, ajikwamue. Angalie safari yake ambayo ya mbele inakuwa vipi, asiangalie tena nyuma alipotoka.
Bwana mimi nataka uwape neno moja pale watu ambao wanakutizama sasa hivi kupitia PTV Tanzania. Waambie pale neno moja bwana kwa Rayvanny Vanny Boy.
Yeah. Neno moja ambalo naweza kusema mimi hapa, wanaonitazama, wanaonifahamu na wasionifahamu, ila wanaonifahamu kuna wengine kama waliokuwa hapa. Baadhi ya watu na wengine viande. Ushafahamu? Ila kikubwa mno
Neno ngoja kwanza, nimesikia hilo neno la viande, mimi sielewa kidogo bwana.
nitakuelewesha, usiwaze. Nitakuelewesha.
Hayo mambo ya kawaida. Sisi Swahili tunatumia lugha tofauti tofauti tu yani. Ushafahamu? Lakini kikubwa mno neno langu bwana, kama mtu anaamua kuimba mziki mzuri, aimbe mziki mzuri, kazi iwe nzuri, apate mafanikio ya kwake mwenyewe na maisha yake baadaye. Yeah.
Ila viande hiyo mzee baba.
Viande wako wazi.
Unajua wasemaga viande ni kwamba yule mtu ambaye kidogo ana ukame wa kutokupata kitu fulani hivi.
Iko hivyo. Mtaani kwetu wapo.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa maoni yako mzee.
Bwana, haina noma, pamoja.
Sawa sawa. Na pamoja sana mzee.
Haina noma bwana.
Haya bwana, hebu tia neno bwana. Zungumza na Rayvanny pale neno moja tu mzee kwa Vanny Boy.
Mimi naomba Rayvanny akaze msuli. Diamond ni mtu wa kawaida tu, akaze msuli tu.
Watu wanasema Diamond anamloga Rayvanny ndio maana anaamua kunyanyua miguu kusepa hivi kwenda kuanza maisha mapya.
Analoga sana. Kweli kabisa. Monde mchawi analoga sana watoto.
Analoga vijana ndio maana wanaondoka.
Sana tu. Leo hii Mbosso anatembelea baskeli. Sio kweli.
Lakini Mbosso juzi bwana kuna ndinga bwana, mimi nilienda pale kwenye gereji ya Diamond pale Magomeni pale Popo Bawa pale. Ile ndio gereji kubwa kabisa ambayo Diamond waga anatengeneza magari yake pale bwana. Nilikuta bwana kuna gari ya Mbosso yuko pale bwana, chuma mashine mzee.
Hapana, hiyo anaendesha.
Pole.
Asante.
Usilie dadangu.
Mbona mnanichokonoa chokonoa yani?
PTV Tanzania.
PTV Tanzania au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.